Irene Uwoya amechoka. Amechoka na baadhi ya watu wanaoingizwa mkenge na matapeli wanaotumia jina lake kwenye mtandao wa Facebook. Mara kwa mara amekuwa akieleza kupitia Instagram kuwa wawe makini na matapeli hao kwa kuwa kwanza hayupo Facebook na pia hatoi mikopo. Lakini kwa miaka sasa watu wengi wameendelea kutapeliwa na Uwoya fake na kumfuata Instagram kumlalamikia. Na sasa akionyesha kuchukizwa zaidi na watu hao, Uwoya amewaonya kupitia Instagram kwa kuandika, "Iwe mwanzo na mwisho. Nimeshaongea sana, sitoi mikopo wala siuzi nguo wala sina Facebook. Lakini hamkomi. Hii ni mara ya mwisho nisione mtu ananifuata tena kuniambia huo ujinga." Kama hiyo haitoshi, kwenye video hii amewaka zaidi.
Mambo vipi? Naitwa Irene Uwoya. Naomba niongee kwa haraka haraka sana. Kuna watu wanakera, tena wananikera sana. Afu wanahisi kama mi ni mpole sana. Of course mi ni mpole, lakini ni mkorofi sana. Mi kinachonishinda ni kuongea. Yaani mdomo wa kuongeaongea maneno sijui ya Kiswahili Kiswahili ndo siwezi. Lakini kwa ukorofi ni mkorofi kuliko kawaida. Tena ni kichaa haswa. Yaani mimi ni mkorofi kuliko mnavyoelewa. Nimechoka na tabia baadhi ya watu baadhi. Wanatapeliwa huko Facebook, sijui nani anawadanganya, sijui wanauzauza nini, wanatuma hela afu wanakuja kunipanikia mimi, wanaanza kunifuata hadi live. Afu kinachonishangaza zaidi ni kwamba wakati wanaanza kutapeliwa hawanishirikishi. Wakishatapeliwa ndo wanajifanya wanaijua akaunti yangu ya Instagram, ndo wanajifanya wanaijua namba yangu ya simu. Kwa nini kabla hujatapeliwa mlikuwa mjui nani akaunti yangu ya Instagram? Mlikuwa
Haya, bila shaka ujumbe huu umewafikia watapeliwa wajao. Uwoya hana Facebook, hauzi nguo na wala hatoi mikopo. Mlizingatie hilo, na kama ikitokea mmemwona Irene Uwoya huko, basi mjue ni Uwoya fake.